Yo, kwa sasa Afrika Mashariki, miongoni mwa ngoma ambayo inafanya poa sana ni pamoja na Kandance ya Maua Sama ambayo imetoka mwezi mmoja tu uliopita ikiwa na watazamaji zaidi ya 700,000 sasa hivi kwenye mtandao wa YouTube na kwenye mitandao ya kusikiliza muziki kama Audiomack pia ni miongoni mwa ngoma zinazosikilizwa kinoma. Natamani kufahamu impact ya streaming platform kwa Maua Sama ipoje na vitu gani ambavyo anataka vibadilike kwenye game ya muziki wa Bongo Flava.
Streaming platforms zimesaidia sana kupush mziki wangu kutokana na urahisi wa watu wangu kupata kazi zangu karibu duniani kote. Yeah, sijaweza kutengeneza hela nyingi kutoka kwenye hizo platforms, lakini nimeweza kupata base kubwa ya wapenzi wa mziki wangu, na pia haya ni mafanikio makubwa sana kuona mziki wangu unasikilizwa pande zote za dunia. Kitu ambacho natamani kuona kinabadilika na tayari kipo on progress ni wasanii kufanya kazi na sio kuwadanganya watu. Unajua mziki mzuri unajulikana na watu wanaelewa. So wasanii na wadau wa mziki tukiwa tunawadanganya na kuwaaminisha vitu visivyo sawa, tunawakosea sana. Of course tunawakosea sana mashabiki zetu. Tufanye kazi sana, tuache mashabiki waamue wanapenda nini, lakini sio kuwaaminisha uongo.